Mheshimiwa Mwenyekiti, Makamu Mwenyekiti, Mwenyekiti wa chama, katibu kamati ya usalama, waheshimiwa madiwani, msaidizi wa Mheshimiwa mbunge wa jimbo, maafisa tarafa, wataalamu, wananchi, mabibi na mabwana, habari ya mchana. Jamhuri ya Muungano. Jamhuri ya Muungano.
Kazi iendelee.
Awali ya yote, kipekee kabisa nichukue fursa hii kushukuru wewe Mheshimiwa Mwenyekiti na baraza lako pamoja na Mheshimiwa DC na kamati yako ya usalama pamoja na wataalamu kwa namna ambavyo tumeweza kufanikisha shughuli mbalimbali katika robo hii ya tatu na kuweza kufanikiwa katika usimamizi wa miradi, lakini pia ukusanyaji wa mapato ambako mpaka sasa tuna wastani wa zaidi ya asilimia 94 katika makusanyo. Jambo hili ni kwa sababu kumekuwa na ushirikiano mzuri ambao tumekuwa tukiuendeleza kama tamaduni yetu ya Wanaileje. Jamhuri ya Muungano.
Kazi iendelee.
Kwa hiyo ushirika huu mimi ni uombe tuendelee. Agenda ya mapato iwe ndiyo agenda yetu namba moja ili kuhakikisha kwamba makusanyo yanakusanywa vizuri kwa ushirikiano kwa sisi wote kuweza kushiriki katika maeneo yetu. Lakini jambo jingine ni swala la vyoo, usafi wa mazingira. Tumezungumza swala la vyoo. Jambo hili tuliweza kujifunza kule Njombe wenzetu tamaduni ule, lakini na sisi Wanaileje tumepewa nafasi. UNICEF wamekuja huku wanataka kuja kuleta huo mradi. Kwa hiyo ni swala la sisi kuweza kujituma na kupambana katika maeneo yetu ili tuweze kupata ushindi mkubwa. Kata ya Mlale tulifanya sample, waliweza kukagua maeneo mbalimbali namna ya ujenzi wa vyoo bora kabisa. Jambo hili linakuwa ni la ushindani na linakuwa na zawadi ndani yake, zawadi kubwa kubwa zikiwepo utoaji wa magari, pikipiki. Kwa hiyo sisi Wanaileje tumepata bahati kwa wale wafadhili wetu wa UNICEF katika mkoa wa Songwe kwamba wanaanza na Ileje. Kwa hiyo ni swala la sisi kuweza kuweka mazingira bora ya vyoo vyetu katika ngazi ya kaya na katika taasisi zile za shule zahanati ili tuweze kuwa na mafanikio katika sekta hiyo. Lakini mwisho kabisa, niendelee kushukuru wadau wote, wataalamu, waheshimiwa madiwani, kamati ya usalama na wananchi kwa ujumla kuendelea kutekeleza ilani na mwisho wa siku ukusanyaji wa mapato, udhibiti wa matumizi na upatikanaji ili kuweza kupelekea upatikanaji au mwendelezo wa upatikanaji wa hati safi.